Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ikiwa ni robo ya kwanza ya mwaka wa 2026. Robo inayosema kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Juma hili tunaenda kuliangazia somo la kwanza linalosema twaudhiwa bali hatuachwi. Hii ni Disemba 27, Sabato mchana. Somo la juma hili, Waefeso sura ya 3 aya 1, Wakorintho wa pili sura ya 4 aya 7 hadi 12, Matendo ya Mitume sura ile ya 9 aya 16, Filemoni 15 na 16, Wakolosai sura ya 4 aya 9, Wafilipi sura ya 1 ya 1 hadi ya 3 na Wakolosai sura ile ya 1 aya ya 1 na ya 2. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Wafilipi sura ya 4 aya 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mchungaji Mwadventista aliyetiwa kifungoni kwa mashtaka ya uongo alikaa karibu miaka miwili gerezani. Ingawa mwanzoni alifadhaishwa sana, alitambua kwamba Mungu alimpa gereza hilo kuwa eneo lake la utume. Wafungwa wenzake walipojua kwamba yeye ni mchungaji, walimwomba ahubiri. Alihubiri na akatoa machapisho pia. Hata alibatiza wafungwa na kuendesha ibada za meza ya Bwana. Mara nyingi alikiri ilikuwa vigumu kuhudumu gerezani, lakini pia kulikuwa na furaha, hasa alipoona maombi yanajibiwa na maisha kubadilishwa. Paulo aliandika nyaraka kwa Wafilipi na Wakolosai akiwa gerezani. Tazama Wafilipi 1:7, Wakolosai 4:3. Kwa hakika huko Filipi kwenyewe, baada ya Paulo na Sila kushtakiwa isivyo haki, mlinzi wa gereza aliwafunga miguu kwa mkatale. Matendo 16:24. Usiku wa manane walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Matendo 16:25. Msisitizo umeongezwa. Kwa kweli walijua jinsi ya kufurahi siku zote. Juma hili tutaangalia hali ambazo Paulo alikabiliana nazo. Aliona kusudi kubwa zaidi kwa kile kilichompata, na yumkini tunaweza kujifunza kutoka kwake tunapokabili pasipo kuepuka majaribu yetu wenyewe. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Januari 3. Jumapili tutajifunza Paulo mfungwa wa Yesu Kristo. Jumatatu, Paulo katika vifungo. Jumanne, Paulo huko Filipi. Jumatano, Paulo na Kolosai. Alhamisi, makanisa ya Filipi na Kolosai. Ijumaa, jifunze zaidi. Hili ni somo la kwanza, twaudhiwa bali hatuachwi, na hii ni Sabato mchana. Mungu atubariki sote.